Safi. Hivi hapa ni Mtinko eh? Na wote hawa ni wana Mtinko. Hebu wana Mtinko tupunge mkono. Mtinko safi. Mbona naona wengine sio wana Mtinko? Mtinko oye! Asanteni sana. Kweli ni wana Mtinko. Kwanza kabisa mgeni wetu rasmi pamoja na meza yote, lakini nitafurahi sana kuwatambua madiwani wangu walioko hapa. Maneno hayo kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuendelee kutulia, lakini kwa maendeleo ambayo tumeyapata, ukizunguka hapa Mtinko huwezi ukakutana na nyumba imekaa upande upande. Watu wana maendeleo, umeme upo, ukipita huku ukifanya hivi, unajua Roma haikujengwa siku moja. Sasa kwa maendeleo hayo, kila mtu na familia yake, nyumba iliyostaarabika najua ina utaratibu wake. Na wanamtinko, nataka nikuhakikishie mgeni rasmi, ni wastaarabu waliostaarabika, wenye utaratibu. Wewe na familia yako, tarehe 25 chukua kadi yako uliopigia kura 2020. Kama huna, nenda ulivyo, chukua na familia yako, nendeni. Mwenye nacho asiye nacho, ambie mimi kadi yangu hii hapa, nataka kuboresha na nitapigia hapa. Andikisha wewe na familia yako. Mtoto ambaye amefikisha miaka 18, mwambie mwanangu, twende. Amani hii inajengwa na sisi wanamtinko, kwa sababu wanamtinko mkiwa kwenye mstari wa kupiga kura, ina maana mtachagua amani. Mkikaa nyumbani, nani atakuchagulia amani? Atakuja mtu mwingine atakuchagulia kitu kingine. Wanamtinko, ninaomba kwa ustaarabu wenu ule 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 ule, tarehe 25 mpaka tarehe 1 mkajiandikishe kwa kadi zenu mlizopigia kura 2020. Jiji unayemtaka, kwa sababu hutapiga kura. Ukiwepo kwenye daftari utampata kitongoji wako, utampata mwenyekiti wangu. Hawa wote walioongoza kuvuta kamba, kama unamtaka lazima.